Na niseme ya kwamba ni show ambayo imeonyesha ujasiri wetu katika sekta nyingi including sekta za kilimo, na nimetembea katika exhibitions mingi ambazo zinaonyesha jinsi ya maneno ya value addition na pia ina encourage consumption ya zile vitu sisi wenyewe tunalima katika hii area yetu ya Embu. Kwanza ni kushukuru management ikiongezwa na chairman ya ASK Show, na niseme ya kwamba ninashtumu sana maneno ya kutopea support watu na timu yetu ya ASK kutoka kwa uongozi, especially uongozi ya county, kwa sababu hii ni show ambayo inafaa kuwa inasapotiwa na county government. Wale wengi wanajua maneno nyingi sana za kilimo ni maneno ya ukulima na ni maneno iko devolved. Kwa hivyo ningetaka kuona zaidi tukienda mbele support ya county government ikiwa more pronounced na ikiwa clear, kwa sababu it's a big shame ya kwamba hata officials wakubwa katika serikali ya county hawajafika katika hii show. Na ukikumbuka vizuri, show ni kitu ambayo inaleta watu wengi sana pamoja, inaleta watoto wa shule ili kuwa entice na ile maneno inaendelea katika maneno yetu ya ukulima na maneno ya value addition. Inaleta pia wale watu wengine wale wanataka kuona new emerging technologies katika area zetu ambazo ziko na interest, na pia wale wanataka kujienjoy. Na watu wakikumbuka kutoka enzi za kitambo, hii area ya Njukiri imekuwa area imejulikana kwa sababu ya show ya ASK, na ningetaka turudi hiyo enzi na pia tuongezee. Na nataka kusema hapa kinagaubaga kama mbunge wa Manyatta ya kwamba I will be in the front line ya kusupport na kuhakikisha show ya ASK imejulikana not only in Kenya lakini imejulikana internationally. Watu wa exhibitors wanatoka kutoka kila mahali, na unakumbuka vizuri zile vitu mingi zinalimwa huku, zinatoka hapa zinaenda mpaka ng'ambo, zinaenda US, zinaenda mpaka kule Russia, zingine zinaenda upande ya Iran. If na tukiweza, hao ndio watu wanafaa kukuja hapa pia waonyeshe na wakuwe exhibitors kwa zile vitu wangetaka kununua kwetu zaidi, na hiyo inaweza fanyika kama viongozi na ile timu ya ASK zimeshikana na zinaweza kuongea lugha moja. Kwa hivyo mimi nataka kukua one of the people wale wanasema we support the ASK show. Hatuhitaji kutumia pesa mingi kutengeneza expo mingi sana, zile zinakula pesa zetu, zile zinaletwa huku mashinani, na tuko na show ambayo watu wanaelewa na wanaijua kutoka kitambo. Mimi ningesema ile pesa inatumika mamilioni kutengeneza side show mingi itumike katika kunogesha ASK show ili ikue show ambayo itakuwa ya kukata na shoka. Na nikiongeza hapo niseme kuna vitu mingi sana tunaweza improve on. Ya kwanza ni ku improve on technology during exhibitions, na tumeongea tukasema ya kwamba next year ama ile show next itafanywa hapa ya ASK, kutakuwa na area ya kufanya vitu zinaitwa presentations, ndio wale watu wako na new ideas. Ule mtu amediscover new strain ya majani chai ama amedevelop a new strain ya mchele, anaweza kuja anatoa presentation na watu wana embrace hiyo kitu, na itakuwa mzuri pia for exhibitors waweze kufanya advertisement ya zile vitu wanafanya. Na ningetaka kusema we will support it. Kulingana na mimi, hii area ya ASK Showground, shamba karibu 100 acres tulikuwa tumesema itumike katika ile kitu inaitwa new sport complex, lakini mimi naomba rais, kama wewe ujengi complex ile ulisema, wacha turudishe shamba kwa ASK waweze kujipanga zaidi maneno ya show na maneno yao ya ukulima ambayo tunahitaji na inatusaidia zaidi.
So kama hakuna uwanja inajengwa, hiyo shamba inafaa irudi kwa ASK tuweze kufanya ukulima zaidi. Na hii ni area ambayo ukitembea, we have enough land ya kufanya hata ile inaitwa model farms za vitu mingi sana ambazo tunalima katika hii area yetu ya Embu. Na tumeagree my office na ofisi ya ASK Show izaweza kuintegrate, ndio next year show yetu itakuwa the best show in Kenya. Hata kama haijaitwa national, itakuwa imepita ya national kwa sababu tutahakikisha imekuwa sawa zaidi. Na I want to congratulate the leadership of Mr. Martin na bwana CEO kwa sababu ya kuonyesha ya kwamba Embu is the place to be when it comes to exhibition. Asante sana.
Tumekuja hapa Embu katika maonyesho ya Embu ya mwaka huu. Ni maonyesho ambayo yamefana, yamefana sana. Tumekuwa na exhibitors, wawekezaji kama 75. Mwaka uliopita tulikuwa na 62. Kwa hivyo tumekuwa na teknolojia mpya ambazo zimefana, ambazo zitaweza kuwezesha wafanyi biashara, wakulima wa hapa Embu kuweza kuinua biashara zao. Tumeshukuru sana, tumefurahi kwa hiyo siku tatu, na katika wale wageni wamepitia katika gates zetu kuingia show imeenda juu na asilimia ya 25%. Kwa hivyo Embu Show imefanikisha, imekuwa ni show mzuri, na tunaendelea sasa kujipanga na tumeanza mipango ya kupanga show ya mwaka ujao. Tumekubaliana hivi leo na tumeongea na mheshimiwa leo, Bwana Mukunji, ya kwamba tutafanya an expo katika around mwezi wa 7, mwezi wa 8, ndio tuweze sasa kuleta wale wakulima, wale wawekezaji ambao hawakuweza kukuja kwa show ya leo, ndio pia tuweze kujumuika pamoja, tuendeleze mbinu mpya za kilimo kwa watu wa eneo hili. Asanteni sana na tushukuru sana kwa ile support ambao tumeona kutoka kwa watu wetu wote wa Embu. Karibuni sana. Katika ile kalenda yetu ya show tuko na categories kama tatu. Tuko na international show ambao tuko na Nairobi na Mombasa. Tuko na kiwango ya pili ya national na alafu ile ingine ya regional. Kwa wakati huu Embu ni regional show ambao tunafanyika siku tatu kwa hiyo wiki ya show. Tumeangalia ile improvement, ile kazi imefanywa, wale wawekezaji nimesema, wale show visitors ambao wameweza, wageni wameweza kuja kwa show hii, na tukiangalia kwa kiwango hichi tunaonelea hii show ya Embu inaendelea kufikia ile kiwango ya kukua a national show ambayo sasa itaweza kuendelea kwa siku 4. Kidogo tu tutaangalia mambo ya infrastructure. Tumeangalia na mheshimiwa, tumesikia akisema, nafikiri atasema yeye mwenyewe. Tukifanya tufikie hiyo infrastructure ya barabara, mambo ya ile maneno ingine ya infrastructure, including the master plan ambao tumeshatengeneza. Hii show tumeuliza mwenyekiti wa hapa na kamati yake watuandikie Nairobi, watufanyie proposal, wafanye ile ndio justification, ndio tuweze kwenda mbele, tuone hii show iende kwa kiwango ya national, na sisi tuleta pesa kidogo kutoka Nairobi kuwasaidia kutengeneza infrastructure hiyo to support that capacity. Asante.
We are growing. And now you can relate now the seed there with the produce. Yeah? You can be able to see the maize.
Yes.
So we said we have a department.
Muthengi.
We have a department. And just explain.
Yeah.
Yes, I'm Christopher Murimi, Sector Development Officer.
Yes, Yes.
Yeah, to get good hide and skins.
Yes.
From animals so 3,000 hide and skins. For goats, it's about 15,000 hide and
Yes.
How to enhance it because we have enough livestock.
Especially the goats in shearing.
Yeah, exactly. So we vaccinate our stock. Against various diseases. And it is the department that takes
This handles livestock, fully, including the
Tofauti ni nini na kusumbua usijue tofauti?
You can see on this one, you can see some honey. Actually, we have provided
Yeah, because of there is no flowers here. Is very much preferred when it comes to honey. But now we lack that part of.
Earlier. Then 520 for disease. We have a common disease called the GLS. GLS, yeah, the gray leaf spot. Find then 516 medium tone, 513 the most popular tone improved.
Karibieni mtibiwe, ni shilingi 100. Utibiwe mahali popote.
Clear it's education. You tell farmers when Chairman, najua yako ni imewekwa hapa, so sitaki tung'ang'anie huko nje.
Wetu wanapopokea saluti.
Haya, ikibamba unaamuka. Naona.
Masai wa Kigari tafadhali.
Liz. Hapa. Haya.
Mutavi.
Victoria Mawira, kuna kuja. Ombi, kuna kuja.
Oh, yo, yo, oh, yo, yo.
Then he said, the Holy Spirit whom the Father will send.
So that the Holy Spirit may minister to you.
Na nikenda Roho Mutheru agũtungatĩre.
Ũgatoka na ngiri ithano kwĩnyingana mũno tũtiratangaca. Ũgatoka na ngiri ithano. Ndĩnyingĩ nĩguo tũtirange. Thank you very much our senator na pastor na kanitha guothe nyamũkerie bata aranibanga nĩ kũgũra senator yona ngiri cigana igĩrĩ.
Kila wakati wote ukiwa na shida, naona kasuku kamelia, amewekea mafuta.
Mheshimiwa aende, na nimeona iko mali hapa ambayo kule kwao ndio hata amekuja hapa kwa kuhubiri, alizaliwa, anasema amezaliwa Kampuni. Huyo ni kazi yake.
Lakini sadaka yangu pia nikarudi hapo kama mlikuona na hata at least 5 years kwa sisi ya miradi mtanikumbuka tena, wananchi waweze kunikumbuka. Asante kama wanga nikalete sehemu yangu. Ndio maombi ile mnaomba iwe ikionekana. Na mmeona nimesimama hapa, familia yangu iombewe, nimesimama hapa na pia Raila Odinga.
Na ngiri ũgũtigarĩte cigana 65 nenda tũthirange nĩguo senator ahote gũthiĩ kanitha rĩngĩ angĩ akahoerwo kana tiguo.
Na nimwendete muno. Ngai wa Ibrahim wa Isaka wa Jacob amũrathime. Mũthenya ũmũthĩ katika maombi zangu mtanisahau.
Mimi nimepandisha, hakuna mtu anaweza kucheza na kaunti ya Embu County. Hiyo nyingine tuungane ndio tuweze kupata matunda yetu. Kwa hivyo fika nje ya mambo mengi kuma Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday kidi public participation ya kuja. Watu wengi waliomba asiende na sisi tulikuwa naomba aende, akaweza kukuja. Sasa nasikia Nyutu jana akaambia watu kwa Masisi ati pahali Raila anaweza kuwa ametosheleza aweze kuwa rais wa Kenya ni mambo kwa Rigathi Gachagua. Nataka nimwambie hakuna kitu kama hiyo. Hiyo naweza kusema ni crocodile tears kwa sababu 2022 wale watu wa Mount Kenya wengine walimdanganya na kuweza kupita. Naweza kusema ni asante sana kwa William Ruto ambaye ameona ni vizuri alete serikali, alete chama ya ODM, Omolo Odinga kwa serikali ndio tuweze kuangalia vile tunaweza kutembea barabara moja, kwa sababu ana ukabila. Kabila zote kaunti ya 47 anataka tuendelee tukiwa barabara moja. Kwa hiyo nataka niambie watu wanataka kudanganya Raila. Nataka kushukuru Raila kwa kukubali tuende barabara moja ndio tuweze kuona vile tutaweza kupandisha economy ya Kenya na vile tutaweza kuwa na amani, vile kaunti 47 tutaweza kuwa pamoja. Kwa nashukuru rais wetu wa Kenya kwa sababu wakati Rigathi Gachagua na ambaye William Ruto walikuja wakatengana, rais wa Kenya alifanya kitu ya ajabu sana. Akaregeza mkono tena katika Mount Kenya na akaregeza mkono Mount Kenya East, ambaye Mount Kenya ni East, ni Embu, Tharaka Nithi, Meru, ambaye kulikuwa inaonekana kama kwesi kuota kwa viongozi. Nataka ni caution watu wa Mount Kenya. Wakati wa zamani tulikuwa sema Gema, Gema, Mlima, Mlima na tukawasupport. Saa hii ni wakati wa Mount Kenya East. Ingawa mimi sitaki kusema mambo ya Mount Kenya East ama West, nataka tuungane pamoja kwa sababu sisi tuko kwa serikali ndani. Kwa hiyo si ati kwa sababu Raila amekuja, sio kumaanisha hata angekosa kuja ati tungekuwa hali mbaya. Sisi watu wa Embu County tusikubali kuachwa nje. Tukubali kusapoti serikali zile za county government kama ya Cecily Mutitu Mbarire na pia serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kwenda kwa opposition huko hakuna mahali tutaenda. Opposition hakuna kitu, lakini tukiwa ndani kuna pesa ya county na kuna pesa nyingine tutapata kutoka kule mashinani. Angalia kama Embu County, kutoka upande wa Embu Runyenjes kule Kiriare mpaka Kathageri barabara inawekwa lami. Kutoka Kiritiri kwenda Kiambere kilomita 10 itawekwa lami. Kutoka Kamburu kuja Kiritiri maji iko ya 700 million. Kutoka Kiritiri kwenda Kiambere hiyo barabara ni about 800 million. Angalia kutoka PI kwenda Karaba kwenda Makema kwenda Machanga, hiyo ameweka itawekwa murram ya 100 million. Angalia mambo mingi inafanyika, na tukisukuma ile serikali itaweza kutusaidia, mambo mingi itafanyika. Kwa hiyo nataka niombe tushikilie hii serikali tukiwa watu wa Embu County.